Guys, mnajua bana kibongobongo tunao mastaa ambao wameamua kujikita katika swala zima la biashara, na moja kati ya biashara ambayo imekuwa ni pendwa sana kwa mastaa ambao design kama ni wadada fulani hivi wa mjini, wale wadada wakubwa wakubwa, ni biashara ya chakula, na Isha Mashauzi ni moja kati ya watu ambao wako kwenye hiyo business. Lakini leo tutaangazia wale mastaa wote ambao wanafanya hii biashara ya chakula, na unajua nini tutakuja kukifanya leo? Hii ni kama promotion pia, unajua. Sasa tutapita katika kila page ya hawa mastaa na kuona vyakula vyao, prices zao, alafu utaniambia kwenye comment nani ni mfanyabiashara mzuri zaidi, na vile vile hapo unaweza ukapata idea labda ya kupika chakula, unaweza ukapata idea ya kwenda kula. Unajua kula ndo kila kitu bwana. So Isha Mashauzi biashara yake ni mpya, ameanza juzi juzi tu, lakini Isha bwana kwanza kabisa amekuja na technique mpya ya kupiga debe. Yani kwenye Instagram Isha anapiga debe ile kinoma noma, anahakikisha kwamba mteja wake anafurahi, na kingine ni kwamba anajitahidi sana ku get in touch na mastaa wenzie, yani anawaalika. Sasa sijui anakwenda kumuungisha ama anawaalika tu kwa ajili ya kujibrand na kutangaza biashara yake, kwa sababu unapomwalika mtu kama Khadija Kopa akaja kula katika restaurant yako and then akaenda kukutag, basi unazidi kufahamika katika swala hilo hapo la biashara.
Alikuwa hivi na mama yangu. So leo hapa nimepata baraka na naamini kuanzia leo wateja watabadilika. Thank you so much for coming. Wallahi moyo wangu, yani hapa naona kama nimejua Nabii Rukia huyu hapa.
Kabisa, amina. Mungu akujalie mwanangu. Kabisa kabisa.
Wallahi kutoka moyoni.
Jamani, muje kwa mwanangu, mje mnunue chakula, chakula kizuri.
Yeah. Tamu.
Hana mbambamba huyu, namjua mie mwenyewe, hana baya.
Yeah, sina baya.
Kwenye upande wa marketing, Isha Mashauzi yuko vizuri sana, yani anahakikisha anatangaza biashara yake kila wakati anapokuwa amepata mtu mpya kuja kula katika mgahawa wake, hasa mtu maarufu, mtu mwenye followers wengi. Lakini pia katika swala la kuongea, Isha yuko vizuri sana. Hii ni biashara ya chakula mjue.
Nafasi iko nyingi sana na inakusubiri, na sisi tupo kabisa tayari kukusubiri wewe kwa ajili ya kukuhudumia.
The good thing ni kwamba Isha Mashauzi anaingiaga jikoni yeye mwenyewe. Sasa tupite katika baadhi ya vyakula vyake tuone the way anavisave. Kwa mfano hapa, hiki ni kisinia kidogodogo hivi. Kina samaki, kina njegere, kina wali, kina chips, kina kachumbari, kina tomato pale na makolokolo mengine kibao. So huu ndio upakuaji wa Isha. Na hilo ndo sinia lake jamani. So zingatia chakula and then utakuja kuniambia kwenye comment unadhani Isha Mashauzi anafaa kuwa mpishi bora ama mama ntilie bora kwa hapa Dar es Salaam kulinganisha na mastaa wengine ambao nitakuja kukutajia hapa.
Ukifika hapa Shishi Food, na kusisitiza tena ndugu yangu, ukifika usiagize, sio lazima uagize ati sijui nyanya pembeni, sijui dagaa pembeni.
Okay, huyu ni mshikaji wake kinoma noma Shilole, na hapa ni Shishi Food. Shishi Food iko katika mikoa miwili, iko Dodoma pamoja na Dar es Salaam. Sasa Shilole ni moja kati ya waanzilishi ama waasisi wa hizi biashara kwa upande wa mastaa, hasa hizi biashara za chakula, na biashara yake imekuwa maarufu sana. Watu wengi, vijana, wamama, mastaa wamekuwa wakipenda sana kwenda kula kwa Shilole. Pengine Shilole ni moja kati ya watu ambao wana huduma nzuri kweli kweli.
Niambia niweke wapi?
Kiufupi ni kwamba Shilole anakuja kukuhudumia yeye mwenyewe, yani anakuja kukusevia chakula yeye mwenyewe. Sio kwamba kila siku utamkuta hapo akusevie, no, ila anapopata wakati ama nafasi basi hatosita kuja kukuletea pilipili mezani. Just imagine unakuja kuhudumiwa chakula na superstar wewe. So katika upande wa kuhakikisha biashara yake inaenda vizuri, Shilole kwenye kujibrand na nini, anahakikisha basi anawafanyia wateja wake vitu vizuri kama hivi. Sasa isije ikawa anatupostia tu Instagram halafu in real life afanye hivyo, kwa sababu kuna mtu ataenda pale ili tu amuone Shilole. Unajua kuna mwingine anatoka huko anakotoka ili tu akamuone Shilole.
Shishi Food sio lazima eti uwekewe eti vile eti chips pembeni, sijui na nini na nini. Unaweza ukaamua kurundikie.
Afu we Baba Levo wewe, iko chakula ulipe bwana, usikute hapo ushaenda dadangu dadangu, uchawa kwa Shishi hatutaki, usije ukamfilisi. Anyway, so hii ni Shishi Food ya Dar es Salaam. Yes, na kuna sehemu ambapo imewekwa picha ya Baba Levo hapo ukutani, hii ikiwa inaonyesha kwamba Shilole na Baba Levo ni watu ambao wako karibu sana, yani ni washikaji mpaka washikaji tena. Alafu kitu kingine kizuri zaidi kwa upande wa Shilole ni kwamba bei zake ziko nzuri, yani ni bei ambazo kila mtu anaweza ku afford, na ndio maana unaona Shishi Food waga inajaa kweli kweli. Kuna watu waga wakisikia tu mgahawa wa Shilole basi wanadhani labda kuna ma price ya ajabu, lakini ukweli ni kwamba bei ni za kawaida mno.
Kiufupi ni kwamba hata wewe unanisikiza hapo unaweza kwenda kwa Ford na ukapata chakula chako kama mko wengi mnaenda kupata kisinia, huduma ni nzuri, ana save katika vyombo vya kisasa.
Haya. Na mtakula mtasaza.
Mimi mwenyewe naona mambo ni moto.
Hii mambo ya kisinia siku hizi yameingia kweli kweli. Kwa hiyo kama mnakuwa mpo na kikundi chenu mnataka kuvunja kikoba, mnaweza kwenda kwa Shilole pale mkaagiza kisinia chenu, bonge moja la sinia, yani humo kuna chipsi wali, chipsi mayai, mishikaki na mavitu mengine kibao. So huyo ndo Shishi Baby bwana, katika swala zima la biashara atakagi masihara kabisa. Anajitahidi sana kuhakikisha ana maintain business yake kwenye upande wa marketing, anahakikisha Instagram yake anatumia kabisa ukurasa wake ule mkubwa wa Instagram. Naona ukurasa wake una followers milioni 9. Sasa akiposti biashara yake ya chakula, hili ni kama bango ameliweka pale Mwenge, watu wanapita na kulitazama kwa sababu watu milioni 9 ni wengi sana, wanaona business yake. Na chakula ambacho Shishi anakisevu ni hiki hapa, unaweza ukaona vyombo vyake, the way anapangilia chakula na chakula chenyewe unaweza ukakiona. Sasa niambie kwenye comment, unafikiri Shilole anastahili kuwa mama ntilie bora kwa upande wa mastaa hapa Bongo? Unajua unapopiga kura yako na wao wakaja kupitia katika hizi page, wanapata cha kujifunza na wanapata pia cha kuongeza ama kupunguza katika biashara zao ili waweze kuboresha zaidi. Na hii ni katika kumuinua mwanamke bwana. Si unajua tena siku hizi mama ndo kila kitu katika familia, kwa sababu ukiangalia Shilole analea watoto wake yeye mwenyewe, watoto baba zao hatujui hata wako wapi, lakini Shishi anahakikisha kila kitu kimeenda sawa. Hii ni mishikaki ambayo imetengenezwa na mtoto wa Gardner G Habash, mishikaki na ndizi fulani hivi na kachumbari, kipilipili pembeni na kajuice. Mtoto huyu bwana anaitwa Malkia Karen, wengi tunamfahamu hivyo, na hii ndio ofisi yake. Of course alianza kwa kuuza juisi ya miwa, lakini baadaye akaimprove na kuendelea kuongeza baadhi ya bidhaa ikiwa ni pamoja na mishikaki. Na good thing ni kwamba ameipanua biashara yake, sasa hivi anafanya mpaka delivery ya juisi. Kwa hiyo wewe unataka juisi nyingi nyingi, unaweza ukamwagiza tu, anamtuma mtu wake wa usafirishaji anakuletea hivyo vitu vyako. Of course watu wengi mastaa wanaenda kumsupport pale, wanaenda kununua mishikaki na juisi na ndizi, watu wanakula. Unamwona Pili Kiswaswadu hapo amefika pale. Mazingira ya ofisi yake ni mazuri, alafu ni masafi kweli kweli. Kwa hiyo Malkia Karen akiwa kama msichana mdogo ambaye anachipukia katika hii biashara ya chakula na ndo ameanza hivyo, anastahili kuungwa mkono jamani. Yani anastahili pia kuwa motivated na watu wengine, na hii biashara yake iko karibu kabisa na mgahawa wa Shilole. Kwa hiyo ni watu ambao wanapakana, unajua.
Kweli namshukuru Mungu, hata hiyo Uber imeletwa Tanzania sasa hivi, kila mtu anapanda gari, uwe na
Lakini pia huyu ni balozi bwana. Yeah, ameutaka umaarufu na umaarufu unamlipa. So amepatiwa ubalozi wa kampuni ya magari ya Uber, na pia ndio hivyo anajishughulisha na masuala yake ya kuweka chakula, kupika chakula, iko mishkaki, kutengeneza juice. Lakini pia ni moja kati ya washiriki wa kipindi kipya cha DSTV kinaitwa Divas and Hustlers Kiki Mikiki. Kwa hiyo kipindi hiki kinapatikana DSTV, yuko Chino 101 humo, kuna yeye na wengine wengine hapo unaweza ukaona katika picha. Nadhani kipindi kitakuwa ni kizuri sana kwa sababu hao watu waliomo humo ndani wote ni watu fulani vya amazing. Hivi ndivyo ambavyo utaletewa juisi zako utakapoagiza kutoka kwa Malkia Karen, yani mpaka nyumbani. Nana Dolls kutoka kwenye tamthilia ya Pazia amepelekewa juisi yake na ameenjoy kweli kweli. Lakini pia Tessa na yeye amekwenda kujipatia galoni yake nzima ya juisi kutoka kwa Malkia Karen. Mimi nasikia vizuri sana kuona watoto wa kike wanasapotiana kama hivi, eh?
UTI hivi unawaambia?
Nawaambiaga lakini hawanielewi. Oh, mimi nataka Enesi sijui nini. Shauri yenu.
Yaani jinsi.
So Tessy, baby mama wa Aslay, naye pia hakusita kwenda kumsupport mtoto wa kike mwenzie, ikiwa ni moja kati ya watoto wa kike ambao wanajishughulisha na shughuli ambazo wasichana wengi wanazihofia hizi. Na hii ndio show mpya kabisa ambayo itakujia pale DSTV. So kama unampenda Malkia Karen and ungependa pia kumuona zaidi, basi kina Kontawa au kina Chino 101, kina ZQT, wewe nenda tu pale DSTV nunua zako kifurushi and then utawaona.
Okay, so huyo alikuwa ni Malkia Karen, malkia wa nguvu kabisa, kwa sababu ameweza sana. Unajua mtoto wa kike kujishughulisha na shughuli za namna hii sio simple guys. Wengi wanaona aibu sana kushika miwa na kuikamua, kuweka mishikaki pale, unachoma, unauzia watu. Wengi wanaona aibu wasichana, lakini kwa upande wa Malkia Karen kwake imekuwa ni tofauti kidogo, na hii biashara yake sio mpya guys. Yani Sabasaba mwaka 2021 nilimkuta pale Sabasaba na banda lake la juisi ya miwa. So hii imekuwa ni biashara ambayo inamlipa na inamuendeshea maisha yake, and that's why mpaka leo hii anadumu nayo. Chakula hiki kimeseviwa na Esha Buheti, naye ni moja kati ya wafanyabiashara wa chakula, na hizi ni baadhi ya sahani ambazo ameshawahi kuzitengeneza. Huyu ni Esha Buheti, naye pia ni moja kati ya wapishi wazuri sana hapa Bongo. Lakini kwa upande wa ushirikiano kidogo tumeona kuna utofauti kati yake na Shilole. Kuna maneno hapa na pale yamekuwa yakijitokeza kwamba Shilole amevunjiwa banda lake kule, akaja akalileta karibu na Esha, kitu ambacho Esha hakufurahishwa nacho kabisa. Lakini pia kumekuwa na figisu figisu, sintofahamu za hapa na pale ambazo zimekuwa zikiwaletea mtafaruku wawili hawa, Esha na Shilole, lakini kila mmoja anaendelea na business zake. Siku za hivi karibuni Esha aliweza kufunga ndoa yeye pamoja na mume wake ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa, lakini pia anachezea moja kati ya timu za mikoani, ambapo unaona hapo Esha ndivyo alivyotokelezea. Lakini kubwa kuliko ni kwamba aliweza kumpikia mume wake pale pale ukumbini, na hii ni kwa sababu hii ndio kazi yake. Yeye ni mama ntilie, ni mpishi, so yuko vizuri sana katika swala zima la mapishi. Akaamua kumkalangizia mume wake pale pale ukumbini na mume akiwa anaangalia. Kwa upande wa business, Esha Buheti vyakula vyake of course anaposti ni vizuri, vinavutia kweli kweli. Kuna visinia, kuna biriani, kuna vyakula vya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo leo nimekukusanyia hapa wapishi wote, mama ntilie wote maarufu mjini. Kwa hiyo ni wewe tu kuchagua kuona nani ana save vizuri chakula, nani anapika chakula chenye muonekano mzuri, huenda kikawa kitamu. So unaenda kujaribu katika kila restaurant. Unaanza kwa Esha, kwa Shishi, kwa Malkia Karen, unarudi kwa Isha Mashauzi huko, alafu atakayekuwa ametisha zaidi basi ndo utakuwa mteja wake, hasa nyinyi ambao hampendi kupika, mabachelor. Lakini hata kama unapenda kupika, sometimes you have to try new things, unajua unaenda kuonja leo huku ili uweze kupata ladha mpya ambazo pengine hata nyumbani kwako hauzipikagi. So hiki ni chakula ambacho kinapikwa na Esha Buheti, kinavutia kweli kweli. Sasa kwa leo mimi nitaishia hapa, lakini ningependa kuona comment yako, uniambie unadhani nani ametisha zaidi katika uandaaji wa chakula. Hatuwezi kusema nani anapika chakula kizuri ama kitamu kwa sababu hatujakionja na kujua ladha yake. Unaweza kuona chakula kinavutia, lakini ukila ukasikia labda kina ladha ya kuungua, lakini kwa sababu tumekiona na tumeona the way amekisave, basi tunapata taswira ama mwangaza kwamba okay, huyu mtu yuko vizuri katika swala zima la maandalizi ya chakula. Kuna Esha Buheti, Shilole, Isha Mashauzi, Malkia Karen. Sasa tunasubiri comment yako. Bye bye.